Wanafunzi 12 wa Jeshi la Polisi wamehitimu mafunzo maalum ya uhalifu mtandaoni yanayoandaliwa kwa lengo la kuboresha usalama wa mtandao dhidi ya vitendo vya kihalifu vinavyotekelezwa kwa njia za kiteknolojia. Nancy Ibrahim anaeleza zaidi katika taarifa ambayo imetayarishwa na Recho Chacha.
Mafunzo hayo ya miezi mitatu yaliyotolewa na taasisi Punjani Charitable Trust yalianza mwezi wa Agosti na kumalizika Oktoba mwaka huu, ambapo akizungumza wakati wa kukabidhi vyeti vya wahitimu katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam, kamishna wa uchunguzi wa kisayansi kutoka Jeshi la Polisi nchini CP Shabani Hiki amesisitiza umuhimu wa mafunzo hayo katika kukabiliana na changamoto za usalama wa mtandao. Ameeleza kuwa upatikanaji rahisi wa teknolojia na mifumo ya mtandao umesababisha kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu kama vile wizi wa fedha, biashara haramu, usafirishaji wa binadamu, biashara ya dawa za kulevya, wizi wa taarifa binafsi, ugaidi wa matumizi mabaya ya akili bandia.
Cyber crime. Uhalifu huu umeongezeka kwa kasi kubwa kutokana na ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, ambapo mhalifu anaweza akafanya uhalifu popote pale duniani kupitia mifumo wezeshi ambayo inapatikana bei rahisi tu mtandaoni, yani hacking software tools. Urahisi wa upatikanaji wa mifumo hiyo imepelekea changamoto kubwa ya wizi wa fedha, utakatishaji wa fedha, biashara ya magendo, lakini pia usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na biashara za madawa za kulevya, wizi wa taarifa binafsi.
Kwa upande wake, Isaac Marandu, msimamizi wa mradi wa usalama wa mtandao, na Gulam Punjani, mkurugenzi wa Punjani Charitable Trust, wamebainisha kwamba lengo la mafunzo hayo ni kusaidia juhudi za serikali katika kuimarisha usalama wa mtandao, hususan wakati huu ambapo teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa.
Ambapo tumeanzisha mafunzo haya, tulikuwa tunapata kutoka washiriki kutoka katika Jeshi la Polisi Tanzania ambao walikuwa ni washiriki 12 ambao tumeanza nao mafunzo mwezi wa 8 na mwezi wa 10 wamehitimu. Lengo la mafunzo ambayo Punjani Charitable Trust ambayo imeweza kudhamini mafunzo haya ni kuisupport serikali kwa ajili ya hii swala zima la usalama wa mitandao. Kama tunavyojua sasa hivi mitandao na teknolojia inakuwa, kwa hiyo tuliona kuanzisha mafunzo haya kwa ajili ya kusupport serikali kwa ajili ya kujilinda na usalama wa mitandao.
Aidha, mafunzo hayo ni hatua muhimu katika juhudi za kuhakikisha usalama wa mtandao kwa maslahi ya taifa na jamii kwa ujumla.
Nikushukuru sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Naam, mtazamaji, wakati endelea kufuatilia matangazo yetu, hii ni TVE Habari. Na sasa nikukaribishe tutazame taarifa maalum kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Kama unavyofahamu, kipenga kimeshapulizwa na kampeni zimeanza. Serikali imesema inaendelea na ukamilishaji wa uchunguzi kwa wale waliokamatwa na kuhusika na tuhuma za utoroshaji wa mbegu za pamba wilayani Kishapu mkoani Shinyanga ili kubaini wanunuzi wao, na watakaobainika watafungiwa viwanda vyao vinavyotumika kukamua malighafi hizo, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa mafuta nchini. Mwamvita Mkondo, mwanahabari wetu kutoka mkoani Shinyanga, hii ni taarifa yake.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga katika kijiji cha Bubiki, kata ya Bubiki, wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, na kusema kuwa serikali imechukua hatua ya kukabiliana na wale wote waliohujumu pembejeo za zao la pamba.
Kamilisha uchunguzi, tunakamilisha wale tuliowakamata, tunafuatilia kuwajua wanunuzi wao huko Mwanza na maeneo mengine. Tutazifungia hizo jineri kufanya biashara ya pamba na kukamua mafuta katika nchi hii, wakauze jineri zao kuwa vyuma chakavu. Haiwezekani tunaleta mbegu kwenu nyinyi wakulima, alafu wajanja wachache wanaziuza, alafu kesho tena wanasema mbegu. Serikali kwa mwaka huu kwenye wilaya yenu ya Kishapu tumeleta jumla ya tani karibu 2000 za mbegu ya pamba, kilo milioni hizi mtagaiwa bure wakulima wa pamba.
Na thamani ya mbegu hizi ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Serikali inatoa bure. Lakini mtaletewa dawa za kupulizia eka pack milioni 1. Dawa hizi zina thamani ya shilingi bilioni 5, zinaletwa bure kwenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga Mabala Mlolwa amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika Novemba 27 mwaka huu kwa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa wana CCM, najua tofauti zetu tulishamaliza. Siku ya tarehe 27 haisana tubize tuwe wa kwanza kwenda kupiga kula, na kula zetu Mheshimiwa Mneki kwa mkoa wa Shinyanga tutapiga kwa usalama, hutasikia vurugu. Hawa tunawashinda kiulaini.
Mbunge wa jimbo la Kishapu Boniface Butondo akatumia hadhara hiyo kuwaombea kura wagombea wateule wa CCM ngazi ya wenyeviti wa vijiji na vitongoji.
Wananchi hawa waliokusanyika hapa wako tayari kutoa kura kwa Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo, na kuapia katika hilo. Na ninakuomba mpelekee salamu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini ombi langu tu leo ni kuwaombea kura wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia hususani katika jimbo hili la Kishapu.
Toka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TV.
Asante sana Mwamvita na taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya pili tangu kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa kuanza katika maeneo mbalimbali nchini, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni kimeahidi kutatua changamoto zilizopo katika mitaa ya wilaya hiyo ikiwemo kata ya Makongo endapo kitapatiwa ridhaa ya kuongoza katika nafasi ya wenyeviti wa serikali za mitaa. Mwanahabari wetu Goodluck Msola kutoka Dar es Salaam ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika viwanja vya Mlalakuwa vilivyopo kata ya Makongo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, Shaweji Mkumbula, amesema Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni licha ya kutatua changamoto zaidi ya 90% katika kata ya Makongo na maeneo mengine, wanaomba kupatiwa ridhaa ya kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kumalizia changamoto zilizosalia katika mitaa mbalimbali kutokana na kazi walioanza kuifanya.
Ndugu wananchi, ndugu watangazaji wetu, kama ulivyosema, tumezindua kampeni za uchaguzi kwenye kata hii ya Makongo. Na bahati nzuri mmesikia utekelezaji wa ilani. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa katika utekelezaji wa ilani. Mmesikia mambo mengi yamefanyika, ujenzi wa mashule, ujenzi wa kituo cha afya, ujenzi wa mabarabara mbalimbali. Hivi sasa kata ya Makongo haina shida tena ya maji. Tumeshuhudia miundombinu mbalimbali ya mabarabara ikijengwa kwenye kata hii ya Makongo. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa na Chama cha Mapinduzi kikiahidi kinatekeleza. Hivyo niwaombe sana wananchi wa kata ya Makongo waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu ulio mbele yetu tarehe 27 mwezi wa 11, wakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Mmemsikia diwani amesema mengi aliyotekeleza.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Makongo Joseph Regasila amesema baadhi ya changamoto zilizosalia ni pamoja na ujenzi wa barabara ambapo tayari fedha zimeshatengwa za ujenzi wa kilomita 1 ya lami katika barabara za kata ya Makongo, huku pia wakiwa wanaendelea na ujenzi wa kituo cha polisi sanjari na kukamilisha na kuboresha mazingira ya elimu katika kata hiyo.
Kama ulivyosikia, tumezungumza mengi kwa sababu yamefanywa mengi, na kutokana na muda tumeshindwa kumaliza mengine ambayo tulitakiwa tuyafanye, tuyazungumze. Kata ya Makongo ni kata ambayo kabla ya mwaka 2020 ilikuwa ni kata ambayo ina changamoto nyingi mno. Nadhani nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Kata ya Makongo tulikuwa tunajulikana ni watu wa vumbi, dusty people. Tulikuwa tuna changamoto nyingi sana za miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, shule, hospitali, vituo vya afya pamoja na ulinzi na usalama.
Nao baadhi ya wagombea wa nafasi wenyekiti mtaa wa Mlalakuwa kata ya Makongo wakizungumza katika mkutano huo wa hadhara, wameelezea mipango na ahadi zao endapo watachaguliwa kushika nafasi hizo.
Kwanza awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru wanamlalakuwa kwa maana kwamba nimeongoza kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa kipindi hicho sina shukrani kabisa, lakini pia naomba kuwaahidi kuendeleza mazuri yote ambayo niliyafanya madarakani.
Nikushukuru sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Naam, mtazamaji, tuelekee mkoani Njombe ambako wakati pazia la kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa likiwa tayari limeshafunguliwa kwa vyama vya CCM katika maeneo mbalimbali kote nchini, viongozi wa vyama vya siasa mkoani Njombe wamewataka wananchi kusikiliza sera za wagombea kupitia vyama vyao ili kupata viongozi sahihi watakaowaongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5. Huko tunaye mwanahabari wetu Ibrahim Godfrey Mlele ambaye anaeleza zaidi.
Chama cha Mapinduzi CCM wamezindua kampeni hizo katika kata ya Njombe mjini, mtaa wa Kambarage, uwanja wa Magereza. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakizindua kampeni zao katika kata ya Ramadhani, mtaa wa Ramadhani. Halima Mamuya ambaye ni mlezi wa CCM mkoa wa Njombe ameongoza wana CCM mkoa huu kuzindua kampeni, akiwataka wakazi wa mkoa wa Njombe kuchagua viongozi wa CCM ili waendelee kusimamia miradi ya maendeleo pamoja na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Deo Sanga.
Ndugu zangu wanachama pamoja na wananchi wa Tanzania wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kuidumisha imani hiyo kwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata kura zote za ndio.
Lakini mama alipoona kwamba sisi Watanzania ni wakulima, hususan sisi Njombe, na ndiye anatoa ruzuku. Kwa hiyo hakikisha kila mfuko moja mama anakulipia zaidi ya 55,000 na ndio unalipa 75,000, 70 kitu na sina kitu. Pigia makofi mama.
Kwa upande wa Chadema, viongozi wa kanda ya magharibi na kanda ya kati wameongoza wafuasi wa chama hicho, ambapo wamewataka wakazi wa mkoa huu kuwachagua wagombea wa Chadema.
Niwaahidi kwamba kuna kila sababu ya kupiga kura na kuna kila sababu ya kuhakikisha tunashinda. Kwa hiyo tusisuse, twendeni tukapige kura, tuchague viongozi wa Chama cha Demokrasia na
Vijana wenzangu, akina mama, wazee, twendeni tukaweke msingi wa hatima ya maisha yetu kwa miaka 5 ijayo kwa kushiriki kupiga kura, kuchagua viongozi ambao sisi wenyewe tunaamini hawa wanaweza kuwa na upendo na sisi.
Wagombea nao wameeleza utayari wao katika kutumikia wananchi.
Ziko taasisi mbalimbali hapa Wanginyi kama shule, lakini kuna miundombinu mbalimbali, maji, umeme na kadhalika. Hayo yote yatakwenda sawa endapo mtaruhusu serikali ya Chama cha Mapinduzi ifanye kazi.
Kuna mambo mengi ambayo tuliyafanya kwenye serikali ya 2014-19 ambayo yameshindikana, kama umaliziaji wa ofisi ya mtaa, lakini vibanda vya soko.
Wabunge wamejumuika na timu za kampeni kuwanadi wagombea wa vyama vyao.
Kwamba maendeleo mliofanya makubwa, ndege imesharuka angani, tusirudi nyuma, twendeni mbele. Wanginyi, mkifanya uchaguzi tofauti mtakuwa mmejifungia peke yenu kimaendeleo hapa. Katemba tumpe nafasi, asipofanya tutaweka mwingine, si ndio wana Wanginyi?
Mtazamaji wa TVE Habari, kote nchini hivi sasa ni mchaka mchaka kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Vyama vyote vya siasa hivi sasa viko mtaani kuzungumza na wananchi na kueleza sera mbalimbali zile ambazo wanaweza kuzitekeleza pindi wakipata madaraka katika serikali za mitaa. Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Shukran sana Ibrahim na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Mtazamaji, Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Geita kimeonyesha kujiamini kushinda vijiji na vitongoji vyote wilayani Nyang'hwale, na hii ni baada ya vijiji 39 kukosa wapinzani, huku vyama vya upinzani vikifanikiwa kusimamisha wagombea katika vijiji 23 pekee. Kwa upande wa vitongoji, CCM imepita bila kupingwa katika vitongoji 220 kati ya 270, huku wapinzani wakijipatia nafasi kwenye vitongoji 50. Huko Geita, Joel Maduka ameandaa taarifa hiyo ambayo hapa studioni inasomwa na Miriam Mlaponi.
Tolewa na katibu wa CCM mkoa wa Geita Alexandrina Katabi wakati wa kumnadi mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe wake katika wilaya ya Nyang'hwale. Katabi amesisitiza kuwa CCM ina uhakika wa ushindi mkubwa kutokana na mafanikio yake katika kusimamia maendeleo na kuungwa mkono na wananchi kwenye maeneo mengi.
Mkoa mzima wa Geita Tuna vijiji 486. Mpaka sasa vijiji vilivyopita bila kupingwa ni 396. Mmenielewa? Tuna vitongoji 2190. Vitongoji 1866 vimepita bila kupingwa.
Akizungumza katika mkutano huo wa hadhara, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo pamoja na mbunge wa Nyang'hwale Hussein Nasoro waliainisha mafanikio ya CCM katika kusimamia miradi ya maendeleo, huku wakitoa wito kwa wananchi kuendelea kukiamini chama hicho.
Sisi tunayo ya kusema. Leo hapa Kakola tumeambiwa tuna vijiji vitano. CCM tumeshashinda vijiji vinne. Maana yake kwenye muundo wa kamati ya maendeleo ya kata ODC tayari CCM ina wawakilishi wanne.
Mnafahamu huyu ni kiongozi wa siku nyingi na ana uzoefu, anakijua chama, anajua changamoto zenu. Hakikisheni Hamisi tarehe 27 mimi na yeye na diwani tutakuwa naye tunafanya kazi kwa tumikieni. Uongo kweli?
Nilifanya hapa kazi, lakini hiyo kazi hata nyinyi ni mashahidi. Wakati nikiomba uongozi kipindi cha nyuma, zilikuwepo changamoto kama mbili. Moja, soko halikuwepo hapa, lakini nikajitahidi wakina
Katabi amehitimisha kwa kuwataka wanachama na wafuasi wa CCM wilaya Nyang'hwale kuendeleza mshikamano na kuhakikisha wanahamasisha wapiga kura kushiriki kikamilifu katika uchaguzi.
Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusiana na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama nilivyokuambia, kipenga kimeshapulizwa katika vitongoji na mitaa mbalimbali. Wameanza kujinadi na kuwanadi wagombea wao wa nafasi mbalimbali, hususan za wenyekiti wa serikali za mitaa. Asante sana mtazamaji, na hii ni taarifa ya habari. Uko nami Scholastica Mazula. Tunapata mapumziko na tutakaporejea tutaendelea na taarifa hii tukiziangazia sasa habari za biashara na masuala ya uchumi. Endelea kuwa nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wadau wa sekta ya madini watakiwa kuendelea kuwekeza kwenye uongezaji thamani madini nchini.